Makofi kwa Roho Mtakatifu. Kwaya inakuja. Asante, tuketi. Asante sana. Wakati huu nisikilize kwa makini. Kwa wale ambao wamepata huduma kutoka Mchungaji Benson Rutta kwa maana ya kuombewa, umeombewa kwa njia ya redio au umeombewa ukaja hapa ukaombewa ukapokea muujiza. Na kwa sababu hiyo ndani yako una ushuhuda kwamba ulikuwa hivi na sasa Mungu amekusaidia umekuwa hivi, amekutendea muujiza. Wapo watu wa aina hiyo? Wanyooshe mikono mbele za Bwana. Usimame. Simama, simama. Wewe ambaye ulikuwa umekuja. Haleluya. Tutulie tukiwa tumesimama. Tulia. Sasa sisi ambao tumepokea miujiza, tuliombewa, tukafika tukaombewa, tukapokea miujiza. Yuko mtumishi wa Mungu kule nyuma kama mchungaji ananyoosha mkono, tugeuke nyuma. Tutatoka hapo tulipo, tutaenda pale, tutampa ushuhuda wetu na kusikiliza ili tupate nafasi ya kushuhudia matendo makuu aliyotutendea Mungu. Twende pale. Wale tuliokwisha kuombewa, kama hujaombewa usisimame. Kama ndio umekuja leo ili uombewe, usisimame. Lakini wale waliokwisha kuombewa na tayari wamepokea miujiza yao, hao ndio wanatakiwa. Asante. Baada ya zoezi hilo, sasa tumwombe Mungu kwa ajili ya wakati mzuri wa matoleo. Pale ulipo, inamisha kichwa chako mbele za Bwana. Mungu mwema, asante tena kwa sababu ya siku ya leo ya kwanza. Umetutoa mbali na karibu na tumekuja nyumbani mwako. Na huu ni wakati mzuri sasa kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka zetu. Bwana, ambatana nasi tunapokuja kutoa sadaka zetu ili ziwe baraka kwa kila mmoja katikati yetu. Mungu wetu, umesema ni heri kutoa. Basi kila mmoja anapokuja kutoa iwe heri na baraka kwake katika jina la Yesu. Tuseme amen. Asante. Tutakuwa tunaanza na sadaka ya kawaida ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana, na utaratibu tunatoa, wanaanza hao walio upande huu, tunakuja chombo cha sadaka kitakuwa hapa, tunakuja tunapita mlango huu wa katikati. Baada ya kutoa sadaka zetu, tutarudia kule mwisho kabisa, ndio tunarudi kwenye viti vyetu, tunakaa tena vizuri. Baada ya hapo tutafuata sisi wa hapa, wanaanza wa mbele, wanatoka wanarudi hapo, wanafuata wanatoka, tunarudi hivi kwa sababu tuko karibu hivyo. Alafu wanakuja hawa hapa katikati, wanakuja hivi, wanatoa, wanarudi kwenye viti vyao. Baadaye tunamaliza na hao hapa. Kwa hiyo tunaanza sadaka ya kawaida ili kuwepo chakula nyumbani mwa Bwana. Tutakuwa tunapiga makofi yetu, tunamshangilia Mungu kwa kutoa sadaka zetu. Asante sana. Karibu kwa sifa.
Pendezwa, anapendezwa, anapendezwa,
Na mchungaji wetu Benson Rutta kwa njia ya redio inahitaji fedha kutoka kwetu ili injili wafikie watu walioko mbali na hapa. Kumbuka hata na wewe vile vile ulipokea muujiza kwa kupitia redio. Kuna fedha ambazo zinahitajika kwa ajili ya kurusha vipindi kupitia njia ya redio. Kwa hiyo wakati tunakwenda kutoa sadaka ya injili, sadaka hiyo ndio inafanya mchungaji aweze kuhubiri. Kwa hiyo unampeleka mtumishi wa Mungu kwa sadaka zako ili injili kufikie kule uliko. Haleluya. Sasa ni wakati wa sadaka kwa ajili ya Injili. Tutoe sadaka zenye nguvu ili kumwezesha mtumishi wa Mungu aweze kuhubiri injili bila wasiwasi. Tuanze kwa makofi na shangwe kutoka kwa Bwana. Haleluya.
Injili ya Yesu lazima isonge mbele, dunia yote iokolewe katika yeye. Yesu lazima isonge mbele, dunia yote iokolewe katika yeye. Injili ya Yesu lazima isonge mbele, dunia yote iokolewe katika yeye. Dunia yote iokolewe katika yeye. Injili ya Yesu lazima isonge mbele, dunia yote iokolewe katika yeye. Yesu lazima isonge mbele, dunia yote
Makofi, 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 haleluya. Tutoe sadaka ya injili ili injili iendelee kuhubiriwa, ili Yesu azidi kutangazwa.
iokolewe katika yeye. Dunia yote iokolewe katika yeye. Yesu lazima isonge mbele, dunia yote iokolewe katika yeye.
Dunia yote iokolewe katika yeye. Makofi ya shukrani kwa Mungu wetu. Haleluya. Asante sana. Wakati sasa tunakwenda kutoa sadaka ya shukrani. Tukumbuke kwamba Mungu wetu ametenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tumepokea miujiza, tumepokea baraka. Hatuna budi kuja mbele za Bwana kwa sadaka ya kumshukuru Mungu wetu. Kwa wakati sasa ni wakati wa shukrani. Shukrani ya sadaka, lakini shukrani ya kinywa chako kuimba kwa nguvu na kushangilia, naye ni shukrani kwa Bwana. Kwa wakati unakuja kutoa sadaka, unaimba kwa nguvu zako zote kumshangilia Mungu aliyekutendea mambo makubwa hayo. Karibu sana kwa sadaka ya shukrani.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema Mungu mwenye baraka zote.
Toa sehemu ya 10 ya mapato yetu. Kwamba umepata 1000 kuna 10 ya Bwana, umepata 2000 kuna 10 ya Bwana. Kwa ni wakati wa kutoa zaka zetu pamoja na changizo. Tuanze kwa makofi, tuje tumtolee Bwana zaka. Shangwe na shukrani na vigelegele tena kwa sadaka yako. Oh Mungu mwema, asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amenyosha mkono wake kutolea sadaka. Maana imeandikwa ni heri kutoa kuliko kupokea. Tena imeandikwa tusije mikono mitupu nyumbani mwako. Watu wako wameliangalia neno lako na kulitii, hata wamekuja na sadaka mbalimbali namna hii na kulileta katika madhabahu takatifu. Mungu wa mbinguni, Baba Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliyembariki Ibrahimu kwa baraka zote, ukambariki Isaka kwa sababu ni uzao wa Ibrahimu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama uzao wa Ibrahimu umesimama mbele zako, wameleta sadaka katika madhabahu iliyo hai. Bwana, shuka kwa baraka zote, uwabariki watu wako mashambani, uwabariki watu wako mijini, uwabariki kila mmoja pande zote, kazi ya mikono yake kabarikiwe Mungu wa mbinguni. Hatajua kwamba kuingia katika nyumba hii, kuwepo katika ibada katika hekalu hili, kuna baraka za ajabu. Baba, katika jina la Yesu, malango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni, mvua ya mbinguni ya baraka inyeshe kwao katika jina la Yesu. Sema amen. Alafu makofi ya shukrani. Haleluya. Asante sana. Mungu akubariki sana. Tuketi mbele za Bwana. Haleluya. Wakati sasa tunafuata hatua nyingine ambayo ni ya muhimu sana, ni ya kukaribisha wageni wetu ambao leo ni mara yao ya kwanza kuingia katika kanisa hili kusali pamoja nasi. Wewe ambaye ni mara ya kwanza kabisa, tunaomba utasimama pale ulipo, alafu nasi kama kanisa tutakupigia makofi mara tatu kwa ishara ya upendo wetu kwako. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza leo, kwa hiyo tunasimama pale, unasimama pale pale ulipo. Asante kama kaka yule, kama dada yule, ehe, namna hiyo, namna hiyo. Asante sana, asante sana.
Karibuni wageni wetu, karibuni.
Haleluya, haleluya.
Wageni wetu, karibuni.
Ili siku moja tuweze kuwa katika ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana na tuketi katika viti vyetu tena. Asante sana. Baada ya hatua hiyo sasa tunazidi kuendelea kubarikiwa na ibada yetu iliyojaa utukufu wa Mungu, na wakati huu ni wakati mzuri sasa wa kupokea kutoka kwa Bwana kwa kupitia njia ya waimbaji. Haleluya. Kama tuko tayari tunamshangilia Bwana kwa sababu Bwana anatuletea neno lake kupitia kwaya. Asante sana. Kwa moja kwa moja nikaribishe kwaya na tuvuke, watakuja kwa nyimbo mbili. Karibu sana kwaya. Haleluya.
Nimesoma hivi. Eti umesoma hivi. Eh? Amtengeneze mstari mmoja.
Nitakuwa namleta mchungaji msaidizi, kwa maana mama mchungaji, yeye atakuja na moja kwa moja atamkaribisha mchungaji wetu, mchungaji kiongozi. Karibu sana mama mchungaji. Makofi tafadhali kwa Roho Mtakatifu. Kama mchungaji. Vigelegele na shangwe. Haleluya.
Haleluya. Amen. Unayo furaha? Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu wetu ametupa ili tuje kula na kunywa mezani mwa Bwana. Amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie tarajia kupokea kitu leo. Mpe mkono mwingine, mwambie umefika mahali salama. Kama unaamini umefika mahali salama, utapiga makofi na vigelegele ukimshangilia Roho Mtakatifu. Asante sana. Kwa muda huu nitapenda kuwakaribisha wale ambao wako tayari kumrudishia sifa na utukufu Mungu wetu baada ya kuwa wameombewa na wamepokea kitu, wako tayari kurudisha sifa na utukufu.
Haleluya.
Ninawakaribisha. Kuna watu ambao nimeongea nao pale nje, nikaambia tutapata nafasi ya kushuhudia kwa ufupi Mungu amefanyia nini. Naomba tusimame na tuje mbele. Wakati wanakuja tutapiga makofi na vigelegele. Wewe ambaye uko tayari kushuhudia matendo makuu ya Mungu, naomba uje mbele. Tutasimama upande huu.
Haleluya.
Tusimame hapo. Wakati huu ni wa kurudishia Mungu sifa na utukufu. Ndiyo dada, unaitwa nani?
Naitwa Carolina Kalole.
Ndiyo. Umetokea wapi?
Nimetoka Kichangani kwa Mwalimu.
Umeokoka?
Na nimeokoka na nampenda Yesu.
Amina. Tumshangilie Bwana. Ulikuwa unasumbuliwa na nini hapo mwanzo?
Mimi nilikuwa na msiba kama yule mama aliyokuwa anatokwa na damu kwa miaka 12.
Ndiyo.
Ila ulikuwa japo ni wa muda mfupi au miezi michache, ulinifanya kuwa niwe dhaifu sana mpaka na kuishiwa na damu. Nilipofika mahali hapa nimepata uponyaji. Nimepata uponyaji na ninaendelea na siku zangu kama kawaida. Na alitumia mtumishi wa Mungu kitabu cha Mwanzo.
Ndiyo.
Japo siwezi kusema yote, ila kitabu cha Mwanzo ndio kilichonitia nguvu na kilichonipa uponyaji. Haleluya! Sifa na utukufu, na mwangushe shetani katika siku ya leo na apate kushindwa. Japo nina misiba mingine, ninayo misiba mingine tena. Maana
Asante sana dada Carolina.
Mtoro, ulikuwa na tatizo gani hapo mwanzo?
Ndio. Nilikuwa tumbo linaniuma, nikaambiwa sijui na ujauzito kama miaka 11 hivi.
Na baada ya kuja hapo kukutana na mtumishi wa Mungu, nini kilikutokea?
Kumbe ni pepo lilikuwa tumboni na limetoka. Sasa hivi naendelea vizuri. Napendeza kumtumikia Mungu.
Amen. Ule uvimbe uliokuwa unakutesa sasa bado upo?
Amna, imetoka.
Unamshangilia Bwana Yesu.
Ndio.
Utamwacha Yesu huyu aliyekuponya?
Nampenda Yesu aliyeniponya.
Mshangilie Bwana Yesu. Ndiyo dada, unaitwa nani?
Faiza.
Unaitwa nani?
Faiza.
Faiza nani?
Pasigoti.
Pasigoti.
Ndio.
Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na baridi, alafu kuna kitu kilikuwa kinawasha.
Baada ya kuja hapo kukutana na mtumishi wa Mungu ukafanyiwa maombi, nini kilikutokea?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Ni muda gani toka umeombewa? Ni muda gani toka ulipoombewa?
Unasema?
Ni muda gani toka ulipoombewa ulipoanza kujisikia vizuri?
Yaani niliombewa siku ile nikawa najisikia vizuri.
Una muda gani tangu uombewe?
Una muda gani toka hapo?
Kama wiki 3 hivi.
Tatu.
Una muda wa wiki 3. Baridi hakuna tena na miguu haiumi tena.
Hamna. Hamna.
Tumshangilie Bwana.
Tena.
Je, umeokoka?
Eh.
Umeokoka?
Ndio.
Amina. Muujiza wa pili umeokoka. Tumshangilie Bwana. Mungu autunze muujiza wako, endelea kuja tuendelee kujifunza neno la Mungu pamoja.
Amen. Mungu akubariki.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia nani?
Asia Mohamed.
Umetokea wapi?
Changao.
Changaa. Ulikuwa na tatizo gani hapo kabla?
Tumbo lilikuwa linanisumbua na miaka 5.
Tumbo ilikuwa inasumbua kwa miaka 5.
Ndio.
Baada ya kuja hapo kukutana na mtumishi wa Mungu akaomba kwa ajili yako, nini kilikutokea?
Sasa hivi najisikia vizuri toka nimefika hapa kupata maombezi.
Umeokoka?
Ndio.
Utamwacha Yesu huyu aliyekuponya?
Nampenda sana Yesu.
Mungu autunze muujiza wako dada, endelea kuja tuendelee kujifunza pamoja. Amen. Tumshangilie kwa mtakatifu na vigelegele. Bila shaka wewe uliye mgeni umeweza kuona kwamba Mungu wetu sio wa kubahatisha. Mungu anatenda kweli kweli miujiza. Na Mungu wetu huyu aangalii imani ya mtu kwamba wewe umetoka Katoliki, umetoka Uislamu, umetoka upagani. Anachokiangalia ni imani yako kwamba umemwamini, anakupa haja ya moyo wako. Amen. Tumeweza kuona dada yule kwa Mtoro alisikia kwa njia ya redio akaamini, na alipokuja kukutana na mtumishi wa Mungu kama hivi leo, msiba wake ukaondolewa. Je, wewe una msiba gani? Kwa kuwa umechukua hatua ya kutoka nyumbani kwako kuja mahali hapa, hakika Yesu yuko hapa kuchukua msiba wako katika jina la Yesu. Kama unaamini, piga makofi na vigelegele ukimshangilia Bwana Yesu. Siku ya leo ni ya tofauti. Siku ya leo ni ya tofauti. Amini.